Yo, once again, kama kawaida tuko studio za DMENDTV nao tumekuja kukinukisha. E bwana, kuna mambo ambayo matano nataka nikushirikishe ili uweze kuwa makini sana, lakini pia uweze kuwa na mahusiano ambayo ni bora, ama tunasema mahusiano mazuri ambayo yana uhakika. Unajua bana, katika mahusiano haya kuna mambo ambayo huwa kama utaenda kinyume nayo ama labda utayatanguliza mbele, yanaweza yakakuharibia kabisa, ukajikuta wewe kila ukipenda ni wa kuachika, ama unajikuta ukikaa na mpenzi wako kwa muda fulani mmeachika, au labda kuna mambo yakipungua tu kidogo, basi unakuwa umeshafeli. Sasa hapa kuna mambo matano muhimu sana katika mahusiano, inabidi mengine uyaache, lakini kuna mengine inabidi uwe nayo serious kwa kweli, ili kuepuka balaa zito katika mahusiano. Unajua bwana, sisi ni wanadamu na pia tuna mioyo ya nyama. Kwa hiyo sawa, tunajitahidi kuvumiliana, lakini lazima zinakuwepo sababu za kuvumiliana. Lakini pia kama mahusiano hayo yatakuwa hayana uhakika, basi ndio hivyo, unakuja kukuta mwisho wa siku watu wanagombana na kuachana kimoko. Jambo hilo la kwanza basi ni umaarufu. Unajua bana, unapokuwa katika mahusiano haitakiwi uanze kumuonyesha baby mama au labda ni baby baba, uanze kumuonyesha tunasema zile manjonjo manjonjo kwamba wewe ni mtu fulani adimu sana, yani wewe ni maarufu au labda una kitu ambacho unajivunia nacho. Hii inakuja kuharibu mahusiano, sasa pale mpo katika kipindi cha uchumba na hamna ahadi ya moja kwa moja ya kwamba tayari mmeshafikisha kipindi fulani cha kutazamana, kuchunguzana, alafu mwisho wa siku mnakuja kuvalishana pete. Kwa hiyo usipokuwa makini, kama unaanza kumuonyesha bibi mama au labda bibi baba wako kwamba wewe ni mtu fulani mzito sana, hii itakuharibia. Haya, mfano anaweza akawa ni bibi mama labda ni maarufu na nini, anaweza akakuonyesha ile kwamba yeye ni mtu fulani wa matawi sana, kuvimba kwingi, mambo yanakuwa mengi. Kwanza hii itakuwa inapunguza moja kwa moja uhakika kwamba huyu mtu nitakuja kuwa naye kwa sababu yeye ni star. Je, hatakuwa na mwingine kweli? Kwa hiyo maswali unakuta question mark zinakuwa ni nyingi sana, kiasi ambacho mahusiano hayo yanakuwa ni mahusiano ya wasiwasi sana. Sometimes kupitia umaarufu inaweza ikawa ni chanzo kikubwa kwa nyie kuweza kutengana kirahisi, kwa sababu umaarufu una changamoto nyingi sana, na endapo kama wewe ni maarufu afu unapendwa na watu wengi, na maana changamoto kwa ex wako yule ambaye uko naye zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu atakuwa akitupiwa maneno huku na kule, lakini pia hata muda mwingine kupewa vitisho vya hapa na pale ya kwamba huyo mtu uliye naye ni mtu wetu, kwa hiyo usipofanya hivi na hivi labda tutakufanyia hichi. Au sometimes umaarufu huo unaweza ukampa kiburi ex ambaye labda ni maarufu, akawa sasa anakuvimbia hadi wewe ambaye uko naye, yani anaonyesha ule umwamba kwamba yeye ni mwamba, kwa hiyo anakuvimbia hadi wewe mpenzi wake. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto pia, inawahi kuharibu sana mahusiano. Kwa hiyo kama utakuwa na baby mama au labda ni baby baba wako, basi hakikisha unamweka mbali na umaarufu wako. Hata ile kusema sijui kumtangaza tangaza sana au kumuonyesha onyesha inakuwa sio vizuri, kwa sababu endapo utamruhusu naye awe maarufu, basi ni rahisi kujitenga na wewe moja kwa moja, hata kama ulikuwa una nia naye nzuri ya kwamba siku moja muje kuwa pamoja muendeleze mambo fulani ya kimaendeleo, basi inakuja kuwa ni changamoto, kwa sababu tayari umeshamuonyesha au umemwonyesha fahari kidogo ya umaarufu ikoje. Kwa hiyo hapo kila mmoja unakuta anajimwambafai. Ndio maana hata ukitaka kuangalia mahusiano ya wasanii wengi hayadumu, ni sababu ya kujimwambafai kwamba hata usiponipenda wewe bwana, mbona wako wengi ambao wananipenda huko nyuma. Hata leo hii nikitangaza kwenye posti yoyote namtaka fulani, anaweza akaja chap tena siumizi akili. Kwa hiyo kunakuwa na kiburi cha namna hiyo, kwa sababu mtu unapokuwa maarufu na kama unafanya kitu kizuri, inachangia sana watu kukupenda na kukukubali, wengine hata wakitamani kuwa nawe kwa sababu wanaenjoy na kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni kuwa makini sana, usimtangulize bebi mama wako au bebi baba wako katika umaarufu wako ulionao. Hii itakuharibia moja kwa moja, na pia usipokuwa makini changamoto hazitakuwa zinaisha. Lakini jambo la pili basi ni utajiri ulionao. Kuna watu wanapenda kuvimba na mali au tunasema wanavimba na kile ambacho wanacho, wamebahatika kukipata, basi anavimba. Utajiri ni mzuri sana, hatukatai mtu kuwa tajiri, lakini utajiri sometimes unaweza ukakusababisha wewe kukwama kwenye baadhi ya mambo.
Ingawa kwa sasa wanasema kwamba we tafuta pesa wenyewe watakuja. Sawa, hatukatai watakuja, lakini watakuja kwa njia ya kufata utajiri wako, hawatakuja kwa njia ama nia ya kukupenda wewe. Hivyo ikitokea siku umeshuka kidogo, unakuja ukuta mahusiano yamekwisha potea. Na tunaamini kabisa katika mahusiano mwanaume au mwanamke anapofanikiwa, basi ina maana kuna mtu nyuma yake anayekuwepo. Kama ni mwanaume, ina maana kuna mwanamke mwenye akili ambaye anasaidia kupushi vitu viende mbele. Lakini pia kama wewe ni mwanamke, ina maana kuna mwanaume nyuma ambaye anasaidia kupushi mambo yaende mbele. Kwa hiyo kama basi utamtanguliza baby mama wako au baby baba wako katika utajiri ulionao au kwa kumuonyeshea fahari na pia kumuonyesha wewe ni mtu wa bata sana, na yeye pia unamshirikisha katika bata nyingi, yani anakuwepo kwenye bata nyingi. Yani jiandae siku moja ukija kushuka kidogo, au labda imetokea emergency, unatakiwa uwepo sehemu ambazo zitakuwa ni ngumu kidogo, ama tunasema za matatizo, utakuja kukuta mahusiano yameisha. Alafu kama yule mwanamke au mwanaume alifata mali zako, one day inaweza ikatokea mali zako basi ukaja kukuta zimeshapunguzwa, yani amemega hapo kipande, kwa sababu anaamini akitumia hata ile njia ya kusema alikuwa na wewe tumechuma naye, inakuwa issue, unakuta amemega. Mfano kama kwa upande wa wanawake, upande wa wanawake ni rahisi sana, kwa sababu ana uwezo wa kwenda kuclaim chochote kwenye vyombo vya sheria na vikamsikiliza, tofauti na priority ya wanaume. Wanaume kidogo huwa mnaonekana ni makatili sana, yani mambo mengi mnakuwa mnafanya yanakuwa yanawagandamiza wanawake. Kwa hiyo sasa kama umemwonyeshea kwamba wewe ni nguli ama tunasema ni kizito, una utajiri wa kutosha, kwa hiyo siku ile ya kuachana anaweza akafanya jambo lolote ambalo likaja kusababishia wewe ukapata hasara kubwa. Huenda akatamani mwachane, lakini sio kuachana hivi hivi, akasema huyu nimkomeshe kwa baadhi ya sehemu. Kwa hiyo ukakuja kukuta tayari kashaingia kwenye vyombo vya sheria, na mwanamke ni mtu ambaye anajua kujitetea na huwa wanajua kutunga point sana mbele za vyombo vya sheria. Kwa hiyo usipokuwa makini, basi unaweza ukajikuta hata utajiri ulionao umegawana na mwingine, afu anaenda kula na mwingine. Kwa hiyo inakuwa issue kidogo. Ndio maana wanasema kosea vitu vingine, lakini usikosee kuoa au kuwa na mahusiano. Jambo la tatu basi, hakikisha unapokuwa kwenye mahusiano mweke mpenzi wako mbali na ex zako wa zamani, ama tunasema hakikisha unafunika jambo lolote kuhusiana na ma ex zako wa zamani. Hao hao wanaweza wakawa ni chanzo cha kukuharibia. Unajua katika mahusiano kuna kuwa na changamoto nyingi sana, ili kuhakikisha mahusiano yanaendelea kunawiri na yanaendelea kuongezeka, changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Sasa hawa ma ex wa zamani asilimia kubwa hujitokeza pale ambapo wanaona yule mtu ambaye alikuwepo naye zamani amechange, amebadilika, amekuwa na mvuto, au ameenda kuwa na mtu ambaye labda baada ya kuwa naye wameshakuwa mastaa na nini. Ma ex huwa wanajitokeza kwa wingi sana kuhakikisha ya kwamba wanajaribu kuchochea zile kuni za penzi lao la zamani ili angalau waweze kuvunja mahusiano na kutamani tena kurudiana. Sasa ina maana usipokuwa makini kuhakikisha unamweka mpenzi wako na ex zako wa zamani, basi utaweza ukaja kukuta siku amepatiwa maneno mazito, au tunasema amechochewa vibaya sana, ili ahakikishe penzi lenu lina dedi, au tunasema linakufa na kukatika. Kwa hiyo ex zako wa zamani sio wazuri sana pindi unapokuwa na mtu ambaye unatamani uje kuwa naye katika maisha yako, kwani wengi wanatamani kurudi ili kupata ile nafasi, kwa sababu wanaona tayari kuna kitu baada ya kuwa na mtu fulani, lakini unakuta hiyo nafasi wao walichezea, kwa hiyo wanajikuta tayari wameshafeli. Pia inategemeana na huyo ex wa zamani, namna gani na mbinu gani ambazo alizitumia kumpata huyo mchumba ambaye alikuwepo naye. Kwa hiyo sometimes anaweza akakumbushia mambo fulani ambayo akamfanya mpenzi wako basi arudishe tena mapenzi yake kwa yule jamaa ambaye alikuwepo naye, ama tunasema yule mpenzi wake wa zamani ama ex wa zamani aliyekuwepo naye. Kwa hiyo take care na kuwa makini kuhakikisha mpenzi wako unamweka mbali na ma ex zako wa zamani, kwani hawa ni chanzo kikubwa cha mahusiano mengi kuweza kuvunjika. Pia vita huwa ni kubwa sana pindi wanapoona yule mtu yuko katika mahusiano ambayo ni sahihi, lakini pia wanaona mahusiano hayo yanaenda alafu mafanikio yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo unakuta mawe upande huu na huu yanakuwa yanaruka kwa wingi sana. Kama mpenzi wako sio mvumilivu, basi anaweza akaamua kuachana na wewe kwa sababu anaona vita imekuwa ni kubwa, au muda mwingine amechochewa maneno ambayo yatampandisha hasira na mashetani, basi aweze kuvunja mahusiano na wewe. Jambo la nne la kuwa makini sana pindi unapokuwa kwenye mahusiano ni kuhakikisha basi unapunguza kumsifia mpenzi wako, yaani sifa sifa zile ziwe kiasi, zisizidi. Unajua sometimes ukiwa ni mtu wa kusifia kila jambo ambalo mpenzi wako anafanya, hakuna hata jambo moja ambalo unakosoa. Hii itasababisha mpenzi wako aweze kukuona wewe ni mwongo. Unakuta yeye anajiona kabisa hapa mimi niko na kosa, yani hapa siko vizuri ama niko wrong, lakini anakuta wewe umekazana, yani hapo safi, unapendeza, sijui nini, maneno mengi ya kuhakikisha unamsifia. Sasa anakuwa anaona kama unamdanganya, yani wewe ni muongo, unamsifia tu ili kusema bora liende. Hii itasababisha akate kamba kiurahisi sana, kwa sababu hakuna siku hata moja ambayo umejaribu hata kumkosoa au kumuonyesha kwa namna gani yoyote kwamba sehemu fulani kakosea. Hatukatai kumsifia mpenzi wako kwa sababu hiyo ni mali yako, lakini sifa hazitakiwi zizidi, ziwe kiasi, angalau hata mara moja moja. Sometimes hata kama amependeza ama ametoka chicha, jaribu kukaa kimya, jifanye kama uoni, ili uangalie reaction yake inakuweje. Unajua sometimes anaweza akafanya kitu fulani ambacho kwa sababu wewe unamsifia mara kwa mara na pia unamuonyesha kwamba yani da, yeye ni konki mno, anaweza akatumia mwanya huo huo kuhakikisha anakuumiza. Kwa hiyo be careful na kuwa makini sana katika hayo. Yaani muhakikishie kwamba hajioni moja kwa moja yuko peke yake. Hii itamfanya awe makini sana na nafasi alionayo. Ingawa wewe moyoni mwako unajua ya kwamba huyu ndiye niliyeridhika naye na nina nia ya kuwa naye moja kwa moja, lakini usimuonyeshe ile ya moja kwa moja ya kwamba ni wewe tu. No, ndo maana katika mambo mengi unakuta kuna option mbalimbali. Lengo la options kuwepo ama tunasema kuwa na chaguzi nyingi ni kuhakikisha katika kila kimoja kinakuwa na msimamo wake na kupata kitu ambacho kitakuwa ni sahihi. Na endapo kungekuwa kuna option moja katika vitu hivyo, basi ina maana kiburi ni rahisi kutokea ama tunasema kuvimba kunakuwa kunatokea. Mfano rahisi ni kwamba endapo labda Mungu alivyotuumba angekuwa ameshatuchagulia moja kwa moja kwamba wewe utakuwa na yule, alafu akaweka ile mizizi ya kusema hata ufanyeje hubanduki kwa huyo, atakuwa ni wako tu. Hivi unahisi nini kingetokea kama kuumizana kusingekuwa kwingi na changamoto zingekuwa ni nyingi? Kwa sababu huenda akili yako ishawaza ya kwamba yule mtu siwezi kuwa naye, au labda moyo wako unasema huyu mimi simpendi, lakini unaambiwa ni lazima uwe naye. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa na option nyingi ili kumpa mtu nafasi ya kuangukia pale palipo sahihi, au muda mwingine akiangukia sehemu ambayo sio sahihi, inakuwa rahisi kwa yeye kuweza kuchange ama tunasema kubadilisha. Jambo la tano na la mwisho ni muonyeshe mpenzi wako au mchumba wako ya kwamba uko serious na mahusiano hayo. Unaweza kwa kumjaribu au kufanya kabisa kwa kutaka kumtambulisha kwa wazazi wako. Yaani hapa ndipo sehemu sahihi sasa. Wengi hapa huwa wanaogopa kutambulishwa kwa wazazi kwa wenzao kwa sababu wanaogopa kuvunja ahadi ambayo labda watakuwa wameahidi. Kwa hiyo unaweza ukampima moja kwa moja kama ndo uchumba, mpo katika uchumba, unaweza ukajaribu kumpima ya kwamba nataka nikakutambulishe kwa wazazi wangu, we hapo unaoneje? Au unaweza ukamwambia nataka ukanitambulishe kwa wazazi wako. Ukiona ana sita sita, ina maana unajua ya kwamba huyu hana nia na wewe, ana lengo tu la kukuchezea kisha mtemane. Na kama akili zenu ndo moja, basi mtajikuta mnachezeana na mwisho wa siku mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Lakini hapa kwenye kuchezeana, mwenye hasara zaidi ni mwanamke, kwa sababu sehemu zake zinakuwa hazina spare. Tofauti na mwanaume, sehemu zake zinabaki kuwa vile vile, hazibadiliki wala hazionyeshi utofauti, na hata kama zitaonyesha utofauti labda ni kukua na kurefuka. Lakini kwa mwanamke, kitu ambacho kinaitwa lulu au kisayansi kinaitwa bikra, basi huwa akirudishwi, na hata kama itakuwa ni ya kuedit basi itajulikana wazi. Kwa hiyo ni kuwa makini sana, usije mwisho wa siku ukaja kuhangaika na mahusiano haya. Ingawa sasa hivi kuwakuta wenye lulu ni nadra, lakini utambue ya kwamba kama utakuwa una lulu yako, hata kama huyo mwanaume atakuwa na wewe au labda huyo mchumba wako ataridhia kuwa na wewe, bado atakuwa hana imani na wewe, kwa sababu alichokitegemea anakuta hakipo.
Kwa hiyo anaweza akakutafsiri moja kwa moja kuwa wewe ni kicheche, pia ni mtu wa kurukaruka. Kwa hiyo hii inaweza ikaja kuwa ni changamoto. Kwa hiyo muonyeshe mpenzi wako ama mchumba wako ya kwamba uko serious na mahusiano hayo, kwa kutaka one day mtambulishane kabisa kwa wazazi ili kuona msimamo wake ni upi. Asante sana. Pia tunakumbusha kusubscribe channel ya Nguna Media, kule kuna mafunzo mengi sana ya mapenzi ambayo yanaendelea kutolewa, lakini pia Nguna Media ni mtoto wa channel ya DMendTV. Kwa hiyo subscribe.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?